Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kipindi cha leo ni mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo vinakwenda kukupa taarifa nzuri, taarifa ya uhakika juu ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa gharama nafuu, lakini umeme ambao ni wa uhakika katika mto Rufiji, mradi ambao unajulikana kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Yawezekana unapofuatilia kipindi hiki ukajua kwamba kinachotekelezwa katika mradi huu basi ni mradi wa kufua umeme pekee. Hapana, utakuwa unakosea. Taarifa kamili ni kwamba mradi huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere una vipande takribani 9 ambavyo kwa pamoja vinavyotekelezwa ndipo unapata mradi mmoja wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Nitakutajia baadhi ya vipande hivyo ambavyo vikikusanywa vyote ndipo unaweza kupata mradi huu ambao thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 2.9, lakini fedha za Tanzania shilingi trilioni 6.5. Sehemu ya kwanza, kipande cha kwanza cha mradi huu, kwanza kabisa ni ujenzi wa Ziwa Nyerere ambao unathibitishwa na ujenzi wa ukuta au tunaita main dam. Hapo ndipo ambapo roho ya kuzalisha umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project ulipolala, ambapo kwa kujenga ukuta ule sasa litatengenezwa Ziwa Nyerere lenye urefu wa kilomita 100. Lakini kipande kingine cha mradi huu ni ujenzi wa daraja la kudumu, daraja ambalo litakatiza katika mto Rufiji na kuweza kuunganisha mikoa ya Morogoro na Pwani. Sasa hivi tunavyozungumza mikoa hii haijaunganishwa. Kama unataka kwenda Mtwara na Lindi kwa kutokea Morogoro, inakupasa upite Dar es Salaam, upite Mkuranga ndio uweze kwenda Lindi na Mtwara. Lakini kipande hiki cha huu mradi kikamilika, ambayo ni daraja la kudumu, basi hapa kutakuwa na barabara kubwa ya kutoka Morogoro kuingia Pwani na kwenda Lindi pamoja na Mtwara. Lakini kipande kingine cha utekelezaji wa mradi huu ni jengo la mitambo ya kuzalisha umeme, mahala ambapo patawekwa jenereta 9, kila moja ikiwa na uwezo wa kuzalisha megawati zenye nguvu ya megawati 235. Lakini vile vile hapa panakwenda kujengwa switchyard, sehemu ambapo ndipo umeme unapozalishwa sasa utafika pale kuweza kuingizwa katika gridi ya taifa. Lakini hapa pia panakwenda kutokea mji wa wafanyakazi, tunasema staff village, mahala ambapo ndipo wafanyakazi wa mradi huu watakapokaa. Lakini sambamba na mradi huo tena kutakuwa na ujenzi wa barabara za muda na za kudumu kwa ajili ya kuwezesha mji na wataalamu ambao watakaa hapa kuweza kufanya kazi. Hizo tu ni baadhi tu ya vipande 9 ambavyo kwa pamoja vinaunda mradi huu mkubwa kabisa. Kipindi cha leo tunakwenda kuangalia kitu gani? Ukiangalia nyuma hapa unaweza ukaona mitambo inafanya kazi. Hapa ni sehemu ya utekelezaji wa moja ya network ya barabara ambazo zitakuwa katika eneo la mradi au katika mji huu ambao unakwenda kuzaliwa kutokana na uzalishaji wa umeme katika eneo hili. Barabara hii ni tunaweza tukasema kwamba ndiyo barabara kuu ambayo inaunganisha maingilio ya barabara ya kutoka Kibiti hadi katika eneo la mradi. Kutoka Kibiti hadi eneo la mradi pamejengwa barabara yenye urefu wa kilomita 200, na jambo jema kabisa kuthibitisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ya kizalendo, imeweza kujengwa hizo kilomita 200 barabara ya udongo na kampuni za wazawa za ukandarasi. Kampuni ambazo zimehusika katika ujenzi wa barabara hiyo ya kilomita 200 ni Del Monte, Kika, Beko pamoja na Norspan. Kwa maana hiyo mradi huu umekwenda kutunisha mifuko ya wakandarasi wa ndani, umekwenda kutunisha mifuko ya Watanzania. Haya ndiyo manufaa mapana zaidi ya mradi huu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika ujenzi wa barabara hizi ambazo mojawapo ndio hii kuu ambayo nimekuambia, hapa ndipo ambapo patapita mitambo hiyo 9 ya kufua umeme ambayo inaitwa kujengwa kwenye eneo la mitambo. Huku mbele yangu hii barabara inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye stesheni ya Tazara ya Fuga. Ikishaingia hapa katika eneo la geti kuu la eneo la mradi, itapita katika daraja la kudumu ambalo linajengwa mpaka sasa hivi. Itakuja itakwenda nyuma yangu moja kwa moja, hii itakwenda kuna sehemu kuna barabara pacha ambapo mitambo itashushwa kwenda kwenye jengo la mitambo, lakini barabara hii inakwenda kuishia moja kwa moja kwenye ukuta wa tuta la Ziwa Nyerere, mahala ambapo gari zitakuwa zinatoka upande wa pili na pia zinakwenda upande wa pili. Huku itakuwa ni daraja dogo, lakini huku ni daraja kuu na ambalo ni la kudumu. Lakini barabara hii pia licha ya kuweza kuhudumia mradi, hapo mbele ukienda tena itatengeneza pacha kwa ajili ya kwenda hadi Utete. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mradi huu kwa hakika unakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana ya Uchumi na maisha ya Watanzania. Moja kwa moja sasa nataka nikuletee wataalamu wangu hapa ambao wanakwenda kukupa maelezo thabiti, maelezo ya kitaalamu, nini ambacho kinafanyika katika sekta ya ujenzi wa barabara za eneo hili. Kwanza kabisa nitakuwa na mhandisi wa barabara, highway engineer Leviticus Bosa, ambaye yeye ndio msimamizi wa ujenzi wa eneo la mtandao wa barabara za ndani ambazo zitakuwa na urefu, barabara za kudumu zitakuwa na urefu wa kilomita 26, lakini barabara ambazo si za kudumu kwa ajili ya kusapoti mradi ni kilomita 84. Zote hizo zinasimamiwa na mhandisi Bosa ambaye yeye ni mhandisi wa barabara akijulikana kama vile consultant engineer au consulting engineer, kwa maana kwamba katoka kwenye kile kiwango cha uhandisi wa kawaida, sasa amekwenda kwenye senior position. Hiyo yote inatokana na uzoefu, lakini pia maarifa aliyo nayo. Kwa hiyo maelezo yake kwa hakika ujue ni maelezo yenye utaalamu, lakini maelezo ambayo yameshiba. Lakini baada ya mhandisi Bosa atafuatia hapa mhandisi Dennis Katabaro ambaye yeye kampuni ya kizalendo ambayo imekabidhiwa kufanya kazi ya hizi barabara ambayo ni kampuni ya Del Monte Contractors. Yeye ndio project manager katika eneo hili, na yeye sasa ataweza kuambia ni kwa namna gani ambavyo wakiwa ni wazalendo wakandarasi wazalendo wazawa, kwa namna gani ambavyo wameweza kupinda mgongo, lakini kusimama kizalendo kabisa kuona kwamba hawaiangushi Tanzania wala hauangushi mradi huu, lakini pia wanathibitisha kwamba wakilipwa vizuri, wakiwekewa mazingira mazuri, kwa hakika wakandarasi wazalendo wanaweza kafanya vitu ambavyo huwezi ukaamini. Lakini baada ya mhandisi Dennis Katabaro ambaye yeye ni project manager akiwakilisha kampuni ya kizawa ya ujenzi au kandarasi ya Del Monte, atakuja hapa ambaye yeye tunasema kwamba huyu ni mpima ardhi, kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba land surveyor. Huyu ni Rafael Mwailuka. Unaweza ukaona Mwailuka hapo ni Mbeya line hiyo. Lakini pia baada ya Mwailuka atafata material technician ambaye tunasema huyu ni mtaalamu wa kusimamia madini ujenzi. Madini ujenzi yanayotumika katika ujenzi wa barabara, yeye ndio anayathibitisha ubora wake. Kama hayafai anasema hapa hapafai, hamieni huku, kachukueni huku, haijalishi ni kwa gharama za namna gani, lakini barabara ya Watanzania lazima idumu na lazima iishi katika taratibu ambazo zimewekwa. Mtazamaji, sitaki kukumalizia uhondo ambao unaenda kuona kwa namna gani ambavyo hapa panazaliwa mji wenye barabara za uhakika. Namleta hapa sasa mhandisi Bosa aweze kwanza kutupa picha barabara za namna gani ambazo zinajengwa hapa, na hizi barabara zinapeleka zinawezesha kazi gani kufanyika, kwa maana atatueleza zimeunga maeneo gani ya vipande 9 katika mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Mhandisi Bosa, karibu katika Tanzania Mpya. Kwanza habari za site?
Salama.
Asante sana Mhandisi Bosa. Hebu watazamaji wana hamu ya kujua sasa nini ambacho kinafanyika hapa, ni barabara za namna gani, kwa maana kwamba barabara za kudumu na barabara za muda. Lakini ukimweleza mtazamaji barabara anaweza akashangaa, sasa mradi ni wa kufua umeme, hizo barabara za kilomita kadhaa ni za kazi gani? Waeleze watazamaji mtandao mzima wa barabara za eneo hili.
Cha kwanza kabisa nakushukuru mtangazaji. Tuna barabara ya aina tatu. Barabara za kwanza ni access road kilomita 200 kutoka Kibiti mpaka getini ya mradi. Barabara zingine ni temporary roads za kwenda sehemu mbalimbali za kufanyia kazi, zipo takribani kilomita 84. Then kuna barabara za kudumu kilomita 26, hizo zinaunganisha maeneo mbalimbali ya mradi kama switchyard ya kufua umeme, kuna ukingo wa mto, ukingo wa bwawa, na kuna barabara nyingine inaelekea baadaye itaelekea mpaka Utete kwenye kingo zile ndogo ndogo saddle dams. So kwa ujumla kuna kilomita 26.
26. Umesema kwamba kilomita 26 hizi ni barabara za kudumu kwa maana kwamba zitakuwa na lami. Kilomita 84 ndio za muda kwa maana kwamba zinakwenda maeneo mbalimbali. Kwa manufaa tu ya watazamaji, kwa sababu wengi ukiwaambia kwamba hapa panatekelezwa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, wanadhania tu pale penye bwawa au kwenye ziwa ndipo mradi ulipo. Hebu waambie kwa mfano barabara ya kwanza inatoka sehemu gani ya mradi inakwenda mpaka sehemu gani ya mradi na umuhimu wake. Lakini barabara ya pili inatoka eneo gani la mradi mpaka eneo gani kwa madhumuni gani, ili waweze kujua kwa hakika hapa kuna kazi kubwa ambayo inaweza kuthibitisha kwamba trilioni 6.5 ambayo ni bajeti ni halali kutumika.
Barabara ya kwanza kabisa ndio barabara kuu inaitwa P1.
Ndio inaanzia getini. Inaanzia getini inaelekea inaunganika na ukingo wa bwawa. Hiyo ndio P1. Lakini pia inaunganisha kwenye wanapofufua umeme powerhouse. Pia inaunganisha na barabara zinazoendelea kwenye kingo zile ndogo za bwawa, saddle dams. Kuna barabara nyingine itaenda kwenye switchyard. Hiyo ni P4. Kuna barabara nyingine inaunganisha kwenye makazi waendeshaji mradi P3. Na barabara ya tano ndio hiyo niliyokuambia mwa awali, inaenda kwenye powerhouse. Ndio hizo kwa ujumla ndio zina kilomita 26 kwa ujumla.
Vema sana. Twende sasa kwenye barabara za kudumu, kwa sababu barabara za kudumu ni barabara za lami na zina gharama, lakini naamini mpaka serikali ikasema kwamba hizi za kudumu ziwekewe lami kuna sababu. Nini umuhimu wa hizi barabara na zinatoka wapi zinakwenda wapi katika eneo la mradi?
Hizi barabara ziviunganishi ni sehemu mbalimbali kama main dam. Hiyo barabara ni muhimu sana, inaunganisha kwenda kwenye main dam. Barabara ya pili hiyo niliyokuambia ni P4, inatoka getini inaenda mpaka kwenye main dam, inakuja inaunganika na hii barabara P1 inayotokea darajani, pia inaunganika na kwenda kwenye powerhouse. Kuna barabara ya kuelekea kwenye saddle dams, pia hiyo ni muhimu sana sababu baadaye mbele ya safari itaunganisha Rufiji Utete, wilaya ya Rufiji Utete mpaka Lindi Mtwara. Barabara namba 3 kwenye makazi ya waendeshaji mradi itaunganika na Fuga Morogoro kuelekea mpaka Dar es Salaam. Nafikiri ndio hizo.
Asante sana. Naweza nikaona ambavyo kwa hakika mtazamaji, kazi kubwa inafanyika hapa, kwa sababu hapa licha ya kujengwa mradi wa kufua umeme kuna kwenda kupatikana matoleo ya barabara takriban 4 ambazo zinakwenda kubadili kabisa hali ya uchumi na maisha ya wakazi wa mkoa wa Morogoro, lakini pia mikoa ya Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Kama alivyosema hapa Mhandisi Bosa, kuna moja ambayo itakwenda moja kwa moja, itakuwa na matoleo ya kwenda mpaka Utete mpaka Lindi. Lakini pia kuna moja ambayo nimekuambia inatoka Kibiti hadi hapa Kibiti, pale utakuta kuna maunganiko ya barabara inatoka Dar es Salaam kwenda Lindi. Lakini nyingine ndio hii ambayo inakwenda katika station ya Fuga ambapo ni kituo cha reli ya Tazara na moja kwa moja inakwenda mpaka Dar es Salaam. Unaweza kuona kwamba mradi huu unakwenda kufungua mawasiliano. Mhandisi Bosa, moja kati ya vitu muhimu sana katika miradi ya barabara ni ujenzi wa madaraja. Na nyuma yetu hapa tunaona kuna ujenzi mmoja wa daraja ambao unaendelea, na kule tena tumekuta daraja jingine. Hali ya ujenzi wa madaraja ukoje? Kwa sababu wanasema madaraja ndio barabara, na kama mkandarasi ni mwerevu akipewa mradi wa barabara anaanza kwanza na madaraja.
Ujenzi wa madaraja unaendelea vizuri, hauna changamoto, na mkandarasi anayojenga ana uzoefu, so si changamoto. Changamoto za hapa na pale, lakini zinatatulika.
Na kutakuwa na madaraja mangapi ya kudumu?
Tutakuwa na madaraja matatu makubwa, then madogo madogo, makalvati madogo, mapipe culvert yatakuwa kama yapo kama sita.
Kama sita.
Yes.
Kwa jumla yake ni 9, kwa maana makubwa kabisa ni matatu, lakini madogo 6 ya culvert. Vema sana. Wewe ni mhandisi mshauri ukisimamia huu mradi, hebu ambia watazamaji, wape namna fulani ya taarifa fupi, maendeleo ya mradi unayaonaje? Je, inapofika Juni 2023 barabara hizi zitakuwa zimekamilika ziweze kuhudumia mradi pamoja na wakazi ambao watakuwa hapa? Kwa namna ukimwangalia mkandarasi, ukiangalia idadi ya mitambo, idadi ya wafanyakazi na hata malipo ya mkandarasi, kwa sababu wewe ndio ambaye unathibitisha kafanya hiyo kazi ambayo anapaswa kufanya.
Pamoja na changamoto za hapa na pale za barabara, tuna mradi utakamilika ndani ya muda itapofika Juni 22. Mkandarasi anaendelea vizuri, sasa hivi tukopo asilimia 28. Na bado tuna miezi 11, so tuna uhakika mradi utakamilika ndani ya muda.
Vema sana. Moja kati ya vitu ambavyo wasimamizi wa miradi ya ujenzi huwa wanaangalia ili kuwa na uhakika Wa utekelezaji wa mradi ni vitendea kazi, na moja kati ya maeneo makubwa ambayo wahandisi wazalendo yanawasumbua katika kuweza kuendesha makampuni ni vifaa vya kufanyia kazi kwa maana ya heavy plants. Hali ikoje kwa kampuni ya Kizawa ya ukandarasi ya Del Monte?
Kampuni ya Del Monte imejipanga ukilinganisha na kampuni zingine, ana mitambo ya kutosha, anaendesha pande zote mbili, kulia na kushoto kwa mto, yote kazi zinaendelea. Na pamoja na changamoto zilizopo ya makorongo marefu sana na milima mirefu kama unavyoona kule mbele, yote anaendelea kuchapa kazi kama kawaida.
Kama kawaida. Ni jambo la kufurahisha sana kuona kwamba kampuni ya kizalendo ya Del Monte kwa hakika inafanya kama ambavyo hapa mhandisi mshauri anasema. Eneo jingine ambalo ningependa ulitolee maelezo ukiwa ni mhandisi mshauri wa mradi. Moja kati ya vitu ambavyo vinachelewesha mradi na kuathiri ni mvua. Hapa taarifa nazo kwamba mwanzoni mwa mwaka huu wa 2021 kuna mvua nyingi zilinyesha hapa na kuathiri hata maendeleo ya ujenzi wa mradi wenyewe. Hapa katika sekta ya barabara nini kilitokea na mliweza kukabiliana nacho kwa namna gani?
Kwa kweli tuliathirika sababu makalvati kama hayo unavyoona tulikuwa hatukuweza kuyafanyia kazi. Pia kazi ndogo ndogo chache sana zilizokuwa zinaendelea, lakini pia mitambo yote ilihamishiwa kwenye barabara za kuingia mradi, sekta zingine za mradi ziweze kuendelea. So tulihakikisha barabara ya kutoka Kibiti mpaka Getini inapitika muda wote kipindi cha mvua. So hizi zingine zilizokuwa zinazojengwa kwenye viwango tofauti zilisimama kwanza, tukaendelea na zile kazi ndogo ndogo zilizokuwa zinaweza kuendelea kama kushusha milima, kukata sehemu mbalimbali. Ndio.
Vema. Wewe ukiwa ni highway engineer, kwa maana kwamba mhandisi unayeshughulika na barabara kuu, mojawapo ya maelekezo katika taaluma yako ni kuona kwamba unafata namna ambavyo upembuzi yakinifu wa mradi uliweza kutekelezwa. Nikiangalia hapa kuna asili ya milima, kuna asili ya makorongo. Hapa mliweza kukabiliana nao namna gani? Changamoto zipo ambazo mlipata hapa?
Siwezi kusema ni changamoto sababu kila barabara inakuwa na changamoto za kukata na kujaza matuta. So ni changamoto za kawaida tulizikabili na tukaweza kufikia sasa hivi tulipofikia. Usanifu umeshakamilika, tumeshaipitia na tumeshakamilisha. Barabara zetu zina upana wa mita 10 pamoja na mabega yao. So mitambo ya aina yote itaenda kwenye powerhouse kule, itakuwa inapita kwa salama kabisa.
Vema, wewe ukiwa ni consulting engineer mzawa, naamini mradi huu umeweza kukupatia maarifa mapya katika kusimamia miradi. Nini ambacho unaweza ukasema umekipata katika usimamizi wa mradi huu na kimekuivisha zaidi kiasi ambacho kama nchi yetu inaamua kutekeleza mradi mkubwa wa barabara, wewe pia unakwenda kusimamia bila ya wasiwasi?
Nina uzoefu wa kutosha, so changamoto za hapa ni za kawaida, so tutautekeleza kama walivyokusudia.
Vema sana. Nini neno lako la mwisho kwa Tanzania ninapokuaga sasa niweze kumkaribisha hapa Mhandisi Dennis Katabaro ambaye yeye ni project manager wa Del Monte Contractors?
Mradi wa kujifunza na changamoto zake, lakini ni kujifunza pia. Tumeweza kujifunza mengi kwenye maeneo mbalimbali, hata kama si fani zetu, lakini tumeweza kujifunza uzalishaji wa umeme unaanzia wapi, unaendaje. So pamoja na barabara, lakini kuna maeneo mengine pia tumeweza kujionea wenyewe tukajifunza.
Asante sana Mhandisi Bosa, na inabidi nikuage kizalendo zaidi katika mtindo wa kupambana na COVID. Watazamaji wa TBC1 na Ghana hapo na Mhandisi Bosa ambaye yeye ni mhandisi msimamizi wa mradi wa barabara za ndani katika eneo la Julius Nyerere Hydropower Project, na sasa hapa punde na kwenda kumkaribisha Mhandisi Dennis Katabaro ambaye yeye ndiyo project manager wa kampuni ya Kizawa ya Del Monte ambayo inajenga barabara hizi.
Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, kama unaungana na sisi muda huu, kipindi hewani ni kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika eneo la utekelezaji mradi wa kufua umeme, umeme wa uhakika na umeme wa gharama nafuu katika mto Rufiji maarufu kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Sasa hapa niko na mhandisi Dennis Katabara ambaye yeye ni project manager, msimamizi wa mradi wa barabara za ndani katika eneo hili la utekelezaji mradi wa kufua umeme, akiwakilisha kampuni ya Del Monte, kampuni ambayo ni ya ukandarasi ya kizawa. Bwana Dennis Katabaro, kwanza kabisa habari za Del Monte Contractors Limited?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Del Monte tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kimkakati wa kiserikali.
Vema sana. Ukiwa ni kampuni ya kizalendo, waambie watazamaji umepokeaje kampuni yenu ya wazawa na wazalendo kuweza kupewa mradi huu kutekeleza katika eneo, mradi ambao ni wa mabilioni, lakini si wa mabilioni tu, mradi ambao ni mradi mkakati katika eneo la Julius Nyerere Hydro Power. Umepokeaje ukiwa ni mzalendo? Kwa sababu zamani ilikuwa kazi kama hizi wanapewa wakandarasi wa nchi za nje, nchi za ng'ambo huko.
Sisi kama Del Monte tulipokea mradi kwa furaha kubwa sana, tukiwa tunaamini kwamba tunaenda na sisi kuchangia katika ujenzi wa mradi wa kimkakati ambao utakuja kuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali yetu ya Tanzania.
Vema kabisa. Sasa nataka twende kwenye mada halisi. Ninyi kama Del Monte Contractors Limited, kampuni ya kizawa, kazi zenu hasa hapa ni zipi? Lakini tukiangalia saizi imehusika pia katika ujenzi wa kipande cha barabara, tunasema barabara ya kuleta maingilio katika mradi kutoka Kibiti mpaka eneo la mradi kilomita 200 mmehusika nayo, lakini sasa mnatekeleza hizi kilomita 84 za barabara za muda na kilomita 26 ya barabara za kudumu. Kwanza kabisa, nini ambacho mmeweza kukabiliana nacho katika kutekeleza mradi huu, lakini pia changamoto zipi ambazo mmekutana nazo?
Sisi kama Del Monte, kwanza kabisa watazamaji wapende kufahamu kwamba sisi ndio ilikuwa kampuni ya kwanza ya kizawa kuingia katika mradi huu, na ndio sisi tulianza na barabara ya kwanza ambayo ilikuwa na urefu wa kilomita 3 ambayo ni ndani ya mradi huu, ambayo ni ya muda, ambayo inaunganisha katika daraja la muda ambayo linatumika kwa sasa hivi. Kiukweli kabisa Del Monte tumefanya kazi, na katika upande wa barabara za muda tumeweza kutengeneza almost kilomita 10 ndani ya mradi, na sasa hivi tuko katika ujenzi wa barabara ya kudumu ambayo ni barabara ambayo inaunganisha kutoka kwenye daraja la kudumu na kwenda kwenye ukingo wa main dam ambao ni kilomita 5. Sisi tumeweza kukutana na changamoto ambazo changamoto zile lakini zinatupa uzoefu ambao siku nyingine Del Monte haitabaki kuwa Del Monte, itabaki kuwa Del Monte kubwa, ambayo sasa hivi tumepata mradi ambao unatuunganisha kufanya kazi ambazo ni juu zaidi. Kama sisi kampuni yetu ni class 1, tunazidi kujitanua. Tumekutana na katika barabara zetu hizi tunakutana na sehemu ambayo ni ya kati, ambayo ni ya kukata, na unajikuta inapita kwenye milima. Tumekata zaidi ya mita 20 kwenda chini, kutoka juu kwenda chini. Tumekutana na madaraja ambayo yana urefu wa mita 35, mengine yana mita 42. Kwa zote ni changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini changamoto ambazo zinatukuza na zinatujenga sisi kama Del Monte katika mradi huu.
Moja ya vipengele ambavyo vinasumbua sana kampuni za ukandarasi za kizawa ni vitendea kazi. Wewe hapa katika kutekeleza mradi huu wa kilomita 26 barabara za kudumu, lakini kilomita 84 barabara za muda, umeweza kuleta hapa mitambo gani mizito ambayo unaitumia hapa na kwa namna gani ambavyo imeweza kukusaidia kutekeleza majukumu yako na kuitoa wasiwasi kabisa serikali juu ya utekelezaji wa majukumu yako ya kimkataba?
Mpaka sasa hivi katika utekelezaji wangu wa mradi huu wa kilomita 5 ambao ni barabara ya kudumu, mpaka sasa hivi tuna excavator kubwa 4, tuna excavator kupasua miamba moja, na tuna grader na roller na magari ambayo ni makubwa zaidi ya 15 ambayo tunatumia katika ujenzi wa barabara hii.
Vema sana. Swala jingine ni swala la rasilimali watu.
Kwa maana kwamba taaluma mbalimbali ambazo zinatumika katika barabara hii, utekelezaji wa barabara hii, kwa sababu kuna mahala inafika kampuni inapewa kazi haina mtaalamu hata mmoja, inaanza kufanya kazi ya kutafuta wataalamu wa Deiwaka. Ninyi Del Monte hapa mmeleta rasilimali watu wataalamu wangapi na majukumu yao ni nini kuona kwamba mradi huu unatekelezwa?
Sisi kwa upande wa wataalamu wetu ninao ambao timu yangu ambao nafanya nayo kazi, nao chief surveyor ambao ni surveyor ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika barabara hii ambayo tuko nao. Tuko na masurveyor watatu, tuna maengineer wanne, tuna technician wa barabara tuko nao watatu, na bado tuna technician upande wa material. Kwa na madereva tunao wengi wa kutosha kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Vema kabisa. Nataka uwaambie Watanzania sasa, wewe kwanza ukiwa ni mhandisi kijana, lakini vile vile ukiwa ni mhandisi mzawa, nini ambacho wewe na wenzako mmeweza kujifunza katika mradi huu, jambo ambalo kwa siku za usoni mtaweza kutekeleza miradi mikubwa zaidi ya huu? Nini ambacho mmejifunza kwanza kwa kutekeleza kazi hii, lakini kwa kuwa hapa kuna makampuni ya Kichina makubwa tu ambayo yanafanya kazi hapa, kuna makampuni kutoka Misri makubwa tu kutoka hapa, kuna wahandisi kutoka kila kona ya dunia, kuna ujuzi gani wa ziada ambao umeupata kwa hakika umeweza kuimarisha katika kwanza kitaaluma, lakini pili katika kutekeleza miradi mikubwa kama hii?
Kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba mradi huu unahusisha barabara ambazo zinapita kwenye milima na mabonde. Kwa upande sana sana wa milima, sisi kama Del Monte tulikuwa tujapata mradi ambao unahusisha na baruti kupasua miamba, lakini mpaka sasa hivi tumepata uzoefu, tunaweza kupasua miamba kusudi barabara iweze kupita. Tumeweza kujenga madaraja, tulikuwa na experience ya kujenga madaraja, lakini sasa hivi tumekutana na madaraja ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo tuna hakika kwamba na ule uzoefu ambao tumepata kutoka kwa wenzetu kutoka nje, kwa China, kwa Waarabu, utatufanya sisi wenyewe kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuendelea kufanya kazi.
Vema kabisa. Sasa nataka ukiwa project manager wa Del Monte ambayo imepewa jukumu kubwa sana la kutekeleza hizi barabara za ndani, nataka uhakikishie Watanzania una uhakika kampuni yako kwa mkataba huu tarehe itakapofika Juni 20 na 22, wakati mradi unaanza kazi, utakabidhi barabara kama ilivyopangwa?
Mimi kama msimamizi wa barabara hii ya kilomita 5 upande wa Del Monte, tuna uhakika kwamba tutafanya kadri iwezekanavyo kusudi kufikia muda wa mradi tunakabidhi na sisi barabara tuweze kukabidhi. Otherwise itokee changamoto kama mvua kama nini, lakini tofauti na hapo tumejipanga kwa ajili ya kukamilisha mradi.
Unajua mkataba unaga wa mvua wala kitu gani wala kitu gani. Umejipangaje? Kwa sababu kama mvua inakuja itabidi ujiongeze. Mambo ya mvua kwenye mkataba hayapo. Watazamaji wa TBC1, naona mhandisi Dennis Katabaro anaishia kucheka tu. Mimi nimwambia ukweli kwamba katika mkataba haiangaliagi mvua wala radi. Unachotakiwa kwamba ikifika tarehe basi unatakiwa ukabidhi mradi. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda breki, na katika ngwe ya pili ya kipindi hiki tutakuletea hapa wataalamu wawili muhimu sana katika mradi huu. Wa kwanza kabisa ni mpima ardhi, alafu mwingine ni mtaalamu wa madini ujenzi. Hivi unajua madini ujenzi nini? Basi subiri mtaalamu akija hapa anakwenda kukupa shule. Madini sio lazima iwe dhahabu, madini sio lazima ikawa shaba au ikawa manganizi. Usitoke, subiri hapo hapo. Sekta ya barabara za ndani za kudumu na zile za muda mfupi katika utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydro Power Project una umuhimu mkubwa sana katika kuona kwamba mradi huu unatekelezwa kama ilivyopangwa. Kumbuka mradi huu umebuniwa mwanzoni mwa miaka ya 70 katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5. Eneo hili ambalo leo mradi huu unajengwa ilikuwa ni sehemu ya pori la hifadhi ya wanyama ya Selous. Kwa maana hiyo hakukuwa kabisa na njia za kuingia katika eneo hili, na kama zilikuwepo ilikuwa ni zile ambazo sio za uhakika sana, kwa na zikitumika tu katika kipindi cha kiangazi.
Ilipopitishwa na serikali ya awamu ya tano mwaka 2017 kwamba ujenzi sasa wa kituo kikubwa cha kufua umeme wa nguvu za maji wa megawati 2115 katika eneo hili, ndipo umuhimu wa kutengeneza miundombinu kwanza wa kulifikia eneo hili ulipoonekana. Hapakuwa na namna yote ya kufika katika mradi kwa urahisi, ama kwa kutokea Kibiti au kwa kutokea Ubena Zomozi. Ndipo serikali ilipotenga fedha mahususi kwa ajili kwanza kabisa kutayarisha miundombinu wezeshi ya kuweza kulifikia hili eneo kabla vifaa vya kufanyia kazi na ujenzi na wafanyakazi kufika. Miradi mikubwa ambayo ilitekelezwa katika kuona kwamba eneo linafikika ilikuwa ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kutoka Ubena Zomozi hadi katika eneo la mradi ikipita maeneo ya Ngerengere, lakini pia ikipita katika maeneo ya wilaya ya Morogoro vijijini. Lakini barabara ya pili muhimu kabisa ambayo ilikuwa inawezesha eneo la mradi kufikiwa ni barabara kutoka Kibiti mpaka katika eneo la mradi ambayo ilikuwa na urefu wa kilomita 200. Barabara zote hizi mbili zilitekelezwa vizuri sana na wakandarasi wa ndani. Kwa hakika ni barabara hizi ambazo ndizo zilifungua eneo la mradi. Lakini baada ya kuwa eneo la mradi limefunguliwa kwa barabara hizi ambazo ya kutoka Ubena Zomozi kupitia Morogoro vijijini mpaka eneo la mradi na ile ya kutoka Kibiti hadi katika eneo la mradi, sasa kazi ilihamia katika kuona kwamba eneo jenyewe la mradi linakuwa na mtandao wa barabara ambayo itawezesha vifaa kutoka eneo moja hadi jingine katika utekelezaji wa mradi huu kabambe wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Kwa mujibu wa ramani wa mtandao wa barabara katika eneo la mradi, panahitajika barabara za kudumu zenye urefu wa kilomita 26. Hizi zitakuwa ni barabara za lami. Lakini panahitajika barabara za muda ambazo ni za udongo za kilomita 84. Kwa upande wa barabara za kudumu ni pamoja na barabara hii ambayo unaiona hapa inayotoka katika eneo la geti la kuingilia kwenye mradi kutoka katika mbuga ya wanyama ya Julius Nyerere na kupita katika daraja la kudumu, inakwenda moja kwa moja hadi katika mahala ambapo itakutana na ukuta wa Ziwa Nyerere. Huu ni urefu wa kilomita 5 ambao ni mradi unatekelezwa na kampuni ya kizawa ya kikandarasi ya Del Monte. Lakini kubwa jingine ambayo inatekelezwa katika mradi huu ni barabara ambazo zinaunganisha maeneo ya switchyard, lakini vile vile maeneo ya jengo la mitambo la kuhifadhia mitambo kwa maana ya powerhouse, lakini kuna barabara ambazo zinakwenda katika mabwawa madogo madogo ya kuhifadhi maji yasitoroke katika Ziwa Nyerere maarufu kama saddle dams. Lakini barabara nyingine ambazo zinatumika katika eneo au zimejengwa katika eneo la mradi ni kuhakikisha kwamba zinawatoa wafanyakazi kwenye makazi yao hadi katika maeneo ya kutekeleza majukumu. Kumbuka eneo la mradi huu unaotekelezwa wa Julius Nyerere Power Project umetekelezwa katika kingo mbili za mto Rufiji. Kingo ya mashariki ni upande wa mkoa wa Pwani na kingo ya magharibi ni upande wa mkoa wa Morogoro. Lakini wafanyakazi wanakaa katika pande zote mbili na mradi unatekelezwa katika pande zote mbili. Kwa hiyo kunahitajika wafanyakazi wakati mwingine watoke katika ukingo wa mto wa mashariki wavuke waende katika ukingo wa mto wa magharibi, na kuna wakati wanatoka upande wa ukingo wa mto wa mashariki kwenda katika ukingo wa mto wa magharibi au wa magharibi kwenda mashariki. Unaweza ukaona umuhimu wa miundombinu hii katika kuona kwamba mradi huu unakwenda kwa kasi na kutekeleza inavyopasa. Moja kati ya kampuni ambazo zimetekeleza vizuri kabisa mradi huu ni pamoja na kampuni ya Del Monte, kampuni ya Kika, kampuni ya Beko, kampuni ya Northplan pamoja na kampuni nyingi ambazo zimesajiliwa na Bodi ya Usajili wa Makandarasi Tanzania au Contractors Registration Board. Unaweza ukajiuliza imekuwaje kampuni za kizalendo zimeweza kupata kazi nyingi katika mradi huu? Haya ni matokeo ya sera thabiti ambazo zilianza kutekelezwa na serikali ya awamu ya tatu chini ya Rais hayati Benjamin Mkapa pale ambapo mwaka 95 aliweza kumteua Mama Anna Abdalla kuwa waziri wa ujenzi akisaidiwa kipindi hicho na hayati Dr. John Pombe Magufuli kama naibu waziri katika Wizara ya Ujenzi. Na ilipofika mwaka 2000 mpaka 2005 ndipo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliteuliwa na rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa kuwa waziri kamili wa Wizara ya Ujenzi. Moja ya matunda makubwa ambayo yalionekana kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli Kushika Wizara ya Ujenzi ni uchungu wake kuona kwamba wazalendo wa Tanzania wanafaidika na rasilimali za nchi hii. Kipindi cha serikali ya awamu ya tatu inaingia madarakani, wazalendo au makampuni ya kikandarasi ya kizalendo yalikuwa yanashika kandarasi ya kazi zote ambazo za ujenzi zilikuwa zikifanyika Tanzania, na asilimia 90 ilikuwa ikifanywa na makampuni kutoka nchi za nje. Hili jambo halikukubalika kwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, na pia kwa waziri wake wa ujenzi katika awamu ya pili ya Rais Mkapa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na ndipo hayati Dr. John Pombe Magufuli akiwa waziri alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba bodi ya usajili wa makandarasi inatumia rasilimali ambazo inakusanya kutokana na ada mbalimbali kutoa mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha wakandarasi wa ndani kuweza kuimarika na kuweza kupata kazi nyingi au kandarasi nyingi za hapa nchini. Lakini alikwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba bodi ya usajili wa makandarasi inaingia mkataba na benki ya CRDB kwa ajili ya kutengeneza mfuko maalum kwa ajili ya kuwapatia makandarasi wa ndani kitu kinaitwa contract bond au project bond. Mkandarasi anapopewa mkataba wa kuanza kazi, mteja anaweza kawa na wasiwasi naye akasema kwamba inawezekana tumesaini mkataba, wakandarasi wengine kwenye mchujo nimewatoa nakupa wewe, lakini unaweza usifanye kazi. Mimi napata ulinzi gani kama wewe hautafanya kazi mpaka nipate mkandarasi mwingine? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kitu kama kinaitwa project bond. Kwa hiyo mkandarasi anatakiwa aweke pesa kwenye benki ambayo hawezi kuitumia kwa ajili ya kumkinga mteja wa ule mradi ambao unafanya. Kampuni za kizalendo zilikuwa haziwezi, lakini kupitia bodi ya usajili wa makandarasi uliweza kuanzishwa mfuko maalum kuona kwamba kampuni za ukandarasi za wazalendo zinaposhinda kazi kubwa, basi zinapewa ule mkopo kwa masharti nafuu na bodi ya usajili wa kandarasi ili waweze sasa kushindana katika ushindani wa kazi na kutekeleza kazi ambayo inapaswa. Kwa hakika hatua hizi mbalimbali za makusudi ambazo zilichukuliwa na serikali ya awamu ya tatu, lakini vivyo serikali ya awamu ya nne chini ya rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, kipindi hicho waziri wa ujenzi akiwa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, zilibadilisha kabisa mwelekeo na pia utendaji kazi wa makampuni ya ukandarasi ya wazawa, mojawapo ikiwa ni Del Monte ambayo hapa Watanzania tunaona manufaa ya kampuni hii ikifanya kazi nzuri kabisa kwa muda na kwa kiwango, lakini pia ikiwa na vitendea kazi tosha, hali ambayo inafanya mradi uende kama ulivyopangwa. Karibu ndugu mtazamaji katika ngwe ya pili na ya mwisho ya kipindi unachokitazama katika runinga yako ya TBC1, kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere katika mto Rufiji. Sasa hapa nakuletea mpima ardhi au land surveyor Rafael Mwailuka ambaye atakwenda kutueleza nini majukumu yake katika mradi huu na kutokana na kutekeleza majukumu yake kwa namna gani ambavyo ameweza kuusaidia mradi huu hata kuweza kutekelezwa vizuri kama ambavyo unaona maendeleo ya ujenzi wa barabara hii ambayo itakuwa ni alami yanakwenda vizuri. Mwailuka, habari za site hii ya ujenzi wa barabara ya kilomita 5, barabara ya kudumu inayounganisha kutoka getini kupita daraja la kudumu mpaka katika eneo la ukuta wa Ziwa Nyerere?
Ni nzuri, na majukumu yangu makubwa mimi ni tuseme ni site demarcation. Ni uwekaji wa vipimo vya barabara kutokana na usanifu uliofanyika ili barabara ipite sehemu ambayo madesigner wanatakiwa ipite. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba barabara inafuata road alignment, yani inafuata road alignment, horizontal alignment na vertical alignment. Maana kwamba vipimo vya kunyoka kuelekea mwelekeo unaotakiwa na vipimo vya juu au chini kutokana na design ilivyo, ili kuangalia wapi kuna miamba, kuna milima, wapi kuna mabonde, sehemu gani tunakata, sehemu gani tunajaza, ili kufuata mnyoko wa barabara unatakiwa kutokana na design au usanifu wa barabara uliopo.
Vyema sana. Wewe umesema kazi yako ni mpima ardhi na kuhakikisha kwamba pale ambapo upembuzi yakinifu Umesema kwamba barabara ipite, basi ipite, lakini hapa nimekuta kuna changamoto. Kuna mahala unakuta kuna miamba mirefu, miamba migumu, kuna mahala kuna mabonde. Sasa wewe kama mpima ardhi huwezi ukashauri kitaalamu kwamba tuihamishe hii barabara iende upande wa pili?
Si rahisi barabara kuhama, kukwepa nani, kukwepa kwamba kwa sababu hapa kuna bonde, kuna mlima. Kwenye design kuna angalia vitu vingi sana. Kuna sight distance, kuna magari yanayopita, uzito wa magari pale, kuna kona ambayo inatakiwa kwamba kama gari ni kubwa au unaelekea kwenye daraja lazima ufuate engo fulani. Kwa hiyo lazima design ifuatwe, na kazi yangu kubwa mimi ni kufuata ile design, kuitekeleza kama inavyotakiwa ili pasiwe na ajali, kwa sababu kama barabara imenyoka sana au ni imekata kona kwa haraka inasababisha ajali. Kwa hiyo lazima sighting distance izingatiwe na ni lazima tufuate design ili pasiwe na ajali kwenye mradi.
Ya, sasa wewe umesema ni mpima ardhi. Nikiangalia katika mtiririko wa wakubwa wa mradi huu, wewe uko chini sana. Haiwezi katokea meneja wa mradi hapa akaja akakwambia, kwa sababu uko chini yake, akwambia bwana nani mpima ardhi, hebu bwana hapa pana mawe sana, tutatumia mafuta mengi kwa mitambo yetu, lakini pia tutatumia muda mrefu ili tuwahi tuweze kumaliza barabara tulipwe fedha yetu. Hauwezi ukafanya maarifa, hilo linaweza kutokea, ulishawahi kutokea?
Hiyo haiwezekani kwa sababu unapokuwa ni mtaalamu lazima ufuate miko ya kazi yako. Lazima ufuate technical kwamba ukipindisha hapa pawe na reason, na uweze ukapindisha ghafla, lazima uanzie mbali. Kama ni kona kuna kitu kona lazima uanzie mbali. Kwa hiyo kama ni mtaalamu ambao unajua professional yako, lazima ufuate vipimo na lazima vitekelezwe. Vinginevyo uletewe ramani nyingine ambayo itakuwa sasa imepitishwa, imefanya amended na imekuwa design upya na uitekeleze, lakini sio utekeleze tu bila kufuata vipimo, hiyo haiwezekani.
Wewe ukiwa mpima ardhi katika utekelezaji wa mradi huu, kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo na umeweza kukabiliana nazo kwa namna gani, na changamoto hizo zimekuimarishaje katika utekelezaji wako wa majukumu?
Changamoto ya kwanza wakati tunafika hapo ulikuwa ni msitu. Yaani barabara zilikuwa kwenye makaratasi tu, lakini hujui ni wapi unapita. Kwa hiyo unapita kwa sababu masavea mara nyingi tunakuwa wa kwanza. Unakuta una nyoka, kuna wanyama, kuna nini, kwa sababu ndio unaanzisha njia, unaambia mtu kwamba tupite hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa wakati tunaanza hapa ilikuwa ni wanyama, lakini bahati nzuri tulikuwa na watu wa mali asili, watu wa rangers nini. Kwa hiyo tulisolve kwa kuwa na tunaongozana nao. Changamoto kubwa ilikuwa ni wanyama na hujui unakwenda wapi, lakini kwa sababu kutokana na vipimo basi unaambia watu barabara inakaa hapa, lazima ifuatwe ipite hapo. Lakini unakuwa na rangers ambao nao wamesomea namna ku deal na wanyama.
Vema kabisa. Sasa wewe kwa uzoefu wako, kwanza umefanya kazi hii kwenye sekta ya barabara ya Land Surveyor kwa muda gani, lakini unadhani mradi huu umekuimarishaje kama msoma ardhi, yani kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba vipimo vya miradi ambayo inahusika vinapita kama vilivyoelekezwa na mtu alifanya upembuzi yakinifu?
Nina uzoefu wa miaka zaidi ya 25. Nimefanya kazi mbalimbali, nimefanya kidogo upande wa reli, lakini nilipokuja kwenye mradi huu changamoto zake hii umeniimarisha kwa sababu kwanza kuna hii kazi ya kulipua miamba. Kama mimi mpima ardhi mpaka niweke vipimo kwamba sasa hizi pattern, yani mashimo kwenda chini kiasi gani, tunalipuaje, tufanye nini. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ni mountainous area, ni sehemu ambayo ina milima milima. Kwa hiyo uzoefu mkubwa niliopata kwamba unaweza kufanya kazi sehemu nyingi yoyote ile, lakini cha msingi tu ni kufuata vipimo ambavyo imekuwa design, ndio cha msingi.
Vema kabisa. Umesema kwamba una miaka 25 katika eneo hili. Kuna miradi gani mingine ambayo umeweza kuhusika nayo kwa manufaa ya watazamaji, ili tu waweze kuamini kwamba kwa kweli Mwailuka mpaka amekabidhiwa mradi huu wa Julius Nyerere Hydropower, hakika ni msoma ardhi ambaye amewiva, lakini vile vile anautendea haki mradi huo?
Ni miradi mingi ya kiserikali. Ukianzia na kurudi nyuma, nilikuwa pale SGR kilomita 50 kwenda 40, tulikata milima tukatengeneza tuta. Nilikuwa kwenye mradi wa ujenzi wa soko la samaki pale Mwaloni hapo Mwanza, nimefanya kuanzia mwanzo mpaka tumemaliza. Nilikuwa kwenye ujenzi wa soko la samaki Dar es Salaam, kipindi hicho tunajenga pale feri, tulikuwa tunapiga pale, nafanya survey kwa ajili ya kuweka piling pale chini, kuweka ukuta na miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni miradi mingi Ambayo nimeisimamia na kama land surveyor kwa upande wangu.
Watazamaji wetu hapa ni wa rika mbalimbali, wako watu wazima, wako rika la kati, wapo vijana ambao sasa hivi wanasoma shule au wanasoma chuo, wanatamani na wao kuwa maland surveyor. Unadhani unaweza ukawaeleza kitu gani kwamba ukitaka kuwa land surveyor lazima kwa sekondari usome hili na hili, lakini vile vile katika chuo uende chuo gani kinafundisha taaluma gani?
Ili uwe land surveyor inabidi uchukue masomo ya science. Cha kwanza ni physics, chemistry na math, au ni physics, geography na math. Kwa hiyo masomo basic ni physics na math. Kitu cha pili si kusoma hivyo tu, uwe na upende kufanya hiyo kazi, kwa sababu kazi ya survey ni kazi ya kuwa mbele. Lazima utangulie wewe ili watu wengine wajue tunapita wapi. Kwa hiyo ni wapende kuchukua masomo ya science, wapende kazi ya survey ni nzuri, na vile vile inafanya kukutana na watu mbalimbali kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo wasome masomo ya science itawasaidia.
Vema sana. Vile vile watazamaji wetu wakitazama hapa TBC1 kupitia kipindi cha Tanzania Mpya, wanaona kazi ambazo zinafanyika hapa, wanaona namna ambavyo miundombinu mbalimbali inatengenezwa hapa kutokana na ujenzi ambao unaendelea hapa, na wanajifaharisha na mradi huu. Wewe binafsi kujikuta kwamba unafanya kazi kwenye eneo hili, unajisikiaje? Maana ni mradi kwanza wa kimkakati, ni mradi ambao baba wa taifa miaka ya 70 ndio ameubuni, baadaye ukafubaa, lakini awamu ya 5 na sasa ya 6 ukao umerejea. Awamu ya kwanza miaka ya 70 ulikuwa kijana na wala hukuota kama utakuwa hapa, lakini leo unapokuwa huko eneo la mradi unatekeleza mradi, unajisikiaje?
Kwanza nasikia fahari kwamba sasa nchi yangu inaenda kuondokana na kukatika kwa umeme. Nasikia fahari sana kwamba ndoto ilikuwepo toka enzi za Mwalimu Nyerere, tukapata rais mwingine ambaye ile ndoto akatekeleza, na anakuja rais mwingine anasimamia, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo naamini Watanzania wote tutapata kiuchumi. Kwanza itakuwa eneo la uvuvi, eneo la utalii, eneo la nini. Kwa hiyo ni mradi ambao kiuchumi ni potential. Kwa hiyo nashukuru yani aliyekuwa na wazo hilo, nafikiri nashukuru zaidi kwa mtu ambaye amekuja kutekeleza na wataalamu wote ambao wako hapa na serikali kwa ujumla kwamba ni mradi mzuri unajenga ajira na unatakiwa kujenga ajira zaidi kwa sababu utalii utakuwepo, uvuvi utakuwepo. Kwa hiyo ni fani mbalimbali ambayo watafaidika.
Asante sana mpima ardhi Rafael Mwairuka. Mtazamaji wa TBC1, huyu alikuwa ni Rafael Mwairuka ambaye yeye kwa taaluma ni land surveyor au mpima ardhi. Anasema anajisikia fahari sana kuona kwamba mradi huu ni matokeo ya mipango madhubuti na mipango ya kizalendo ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kuona kwamba Tanzania inaondokana shida ya umeme. Lakini katikati hapo, kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi, mradi haukuweza kutekelezwa. Awamu ya 5 mradi huu ukaamshwa. Awamu ya 6 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuona kwamba ndoto ya taifa hili kupata umeme wa megawati 2115, mradi ambao ni mkubwa kabisa katika uzalishaji umeme Afrika Mashariki na Kati, unakwenda kutimia. Tunakwenda mwishoni mwa kipindi hiki sasa, namkaribisha hapa, huyu ni fundi mchundo, lakini jina jingine ni mtaalamu ambaye anashughulikia madini ujenzi. Huyu si mwingine bali ni Adam Mapara. Adam Mapara huyu ni mtaalamu ambaye anathibitisha madini ujenzi. Adam Mapara, tunaposema wewe mtaalamu wa kuthibitisha madini ujenzi, material technician, hii kwa lugha nyepesi kabisa, mama wa nyumbani akiwa yuko pale, mama ambaye ni mchapakazi pale ofisini, kaka ambaye anapambana pale na kutafuta pesa pale Kariakoo, anapambana pale Mwanjelwa, yuko pale eneo la Mwalo pale Mwanza. Huyu yani ukimwambia kwamba wewe ni material technician au mtaalamu unasimamia madini ujenzi, nini maana yake?
Maana yake ni kwa ajili ya kuangalia material ambayo yanatumika kwenye barabara, je, kama yanafaa au hayafai. Na kazi kubwa tunaoifanya ni kupima. Tunachukua udongo kabla tujaweka barabarani, tunaenda kupeleka maabara, then tunaupima kuangalia, je, udongo huu unafaa au haufai, na jinsi ya kuangalia watakavyo compact barabarani na sisi tutacompact vipi kule maabara. Kwa hiyo tunafanya relationship ya kati ya maabara pamoja na kule site.
Vema sana. Kwa maneno mengine, kule maabara ni kama vile mnahamisha kipande cha barabara kidogo, mnakuwa nacho kule maabara.
Ndiyo, ni kama tunachukua sample tunapeleka maabara kwa ajili ya kutesti kuangalia, je, material hii tukiweka barabarani tukiishindilia, je, itakuwa ina uwezo wa kubeba hiyo mizigo itakayopita? Na kwa sababu mradi huu una layer karibia 4 ambazo zinategemea kuziweka, Kutakuwa kuna layer ya G7, kutakuwa kuna layer ya G15, kutakuwa kuna layer ya CM ambayo ni stabilized material, tutatumia cement, then juu yake tutaweka layer ya CRR. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi test ambayo tunazifanya za maabara kwa layer hizi ambazo zinaweka sasa hivi za fill ambayo ni G7, tunafanya civil analysis, tunafanya Atterberg limit, tunafanya lab compaction test ambayo ndio tuna compare kati ya maabara na site jinsi wanavyoshindilia. Tunafanya test inaitwa CBR test ambayo ni California Bearing Ratio kwa ajili ya kuangalia jinsi gani barabara inaweza kabeba mzigo na bearing capacity ya hiyo pavement yetu tutakayoitengeneza.
Vema sana. Unadhani manufaa ya taaluma yako wewe kama material technician ni nini katika kuona kwamba barabara zetu zinakuwa imara, lakini barabara zetu zinaishi kwa kadri ya matarajio ya kitaalamu? Maana naambiwa barabara zina maisha, zipo za miaka 25, zipo vya miaka 20, 30 na kadhalika. Nini taaluma yako inaweza kusaidia kuona kwamba barabara zetu zinakuwa kwenye ubora na zinaishi kwa muda ambao umepangwa?
Matarajio yetu kikubwa zaidi tunachokizingatia ni kuhakikisha tunafanya kazi nzuri na kwa ajili ya kujenga taifa letu liweze kuendelea, kwa sababu barabara ndio kitu kimojawapo kinaweza kukuza uchumi wetu wa nchi. Kwa hiyo tunachohakikisha kuhakikisha tunapata material nzuri, tunashindilia vizuri na kuhakikisha barabara yetu inakaa katika ubora zaidi hata miaka 100.
Vema sana. Huko katika utekelezaji wa kipande hiki cha barabara ambayo ni barabara ya kudumu kutoka katika geti la kuingilia kwenye mradi lakini kwenda mpaka katika eneo ambapo kuna tuta sasa la kuzuia maji kwa ajili ya Ziwa Nyerere. Nini ambacho hapa umekumbana nacho katika utekelezaji wako wa kazi? Ardhi uliyokuta hapa ikoje? Material mbalimbali umezikuta hapa zikoje? Kuna changamoto gani ambayo umepambana nayo umeweza kuitatua kwa kutumia taaluma yako kuona kwamba Watanzania tunapata barabara ya kudumu ambayo ni nzuri na imara?
Changamoto tuliyokutana nayo katika umradi katika kuzuia hili tuta pamoja na hii barabara yetu ambayo magari yatakuwa yanapita na mizigo mizito, changamoto tuliyokutana nayo ni sehemu kubwa tunakutana na miamba, tunakutana na mawe makubwa. Kwa hiyo tunaya blast yale mawe, then tunachukua kifusi tunatoa nje, na sehemu zingine tunaenda kutafuta borrow pits kwa ajili ya kujaza sehemu za kujaza zenye makalavati. Kwenye hizi borrow pits changamoto tunakutana nazo, kuna wanyama wakali, lakini tunashukuru watu wa TANAPA tuko nao bega kwa bega, wanatulinda na mpaka sasa hivi hatujapata disaster yoyote ambayo mtu ameweza kuvamiwa na wanyama au la, lakini tunashukuru tumepata maeneo ya kuchimba material na tunaendelea kupata material mazuri.
Mradi huu ni fahari ya Tanzania na fahari ya Watanzania. Wewe unajifaharishaje kuwa katika eneo la mradi na ukiweka nguvu zako ambao ni historia, kesho na kesho kutwa haupo, nguvu yako iko hapa? Ni Watanzania wachache sana ambao wameweza kufika kwenye mradi huu.
Nashukuru nimeweza kufika kwenye mradi huu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu mradi ni mkubwa na nimepata exposure, nimejifunza vitu vingi. Huu mradi ni wa kimkakati, ni mradi wa kizalendo na tunafanya kazi hapa kizalendo kwa ajili ya kulinda barabara zetu na mazingira yetu kwa ujumla. Mradi huu naweza nikasema nashukuru nimefaidika kwa sababu kama ukienda pale Powerhouse kuna barabara ambayo tunaishusha pale Powerhouse, ile barabara ni complicated ambayo itakuwa baadaye itakuwa kama ni utalii fulani. Na kuna vitu vingi, kuna teknolojia zingi zimekuja ambazo sisi tumenufaika, tumejifunza na tumepata kitu kutoka kwenye huu mradi.
Asante sana Adam Mapala ambaye wewe ni fundi wa kusimamia madini ujenzi. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika sina cha kuongeza hapa kwa sababu kama ambavyo umemsikia Mapala, kama ambavyo umesikia Mwairuka, kama ambavyo umemsikia Katabaro, kama ambavyo umemsikia mhandisi mshauri Bosa, kwa hakika wameweza kuambia ni kwa namna gani ambavyo miundombinu ya barabara katika eneo la mji pamoja na eneo la mradi iko vizuri na ujenzi wake unakwenda kama ambavyo umepangwa. Huu ni uzalendo wa kutosha kabisa, uzalendo ambao mimi na wewe tunapaswa tuwazime pale ambapo tunapewa majukumu yetu. Lakini jambo kubwa kabisa la kujifunza kutoka katika utekelezaji wa vipande vya barabara mbalimbali za mradi huu ni ile hali ya kuona kwamba changamoto ambayo unakutana nayo katika eneo la mradi, changamoto kama ambayo amekueleza hapa Mapala akikwambia kwamba hapa kuna maeneo yalikuwa ya kupasua miamba, hapa kuna maeneo ambapo kwa hakika kuna sehemu nyingine kuna kuwa na bonde kubwa sana, inabidi ukatafuta kifusi sehemu nyingine kwenda kujaza pale. Ni kuona kwamba ile changamoto inakuimarisha katika kutekeleza majukumu yako. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, mzalendo namba milioni 49,666,999. Kwa sasa nasema asante na kwaheri.